Kwa majina naitwa Idrisa Brahmani Saidi Peto, ni mkazi wa Temeke, mwananchi wa kawaida na ni mwanaharakati huru kabisa katika harakati zangu za kimaisha. Leo nimekuja mbele yenu kuzungumza na vijana wenzangu wa Temeke na Tanzania nzima kuhusiana masuala mazima yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi sana, kumekuwa moto, harakati za Simba na Yanga zimekaa pembeni, sasa hivi ni DP World. Kila mtu anazungumzia mkataba wa bandari baina ya Tanzania na Dubai. Hivyo vijana wenzangu, nimekuja kuwasihi na kuwaongea nao, kuzungumza waelewe kwamba serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kazi, na mimi kama Mtanzania niliye huru katika nchi yangu siwezi kusukumwa wala kupelekeshwa na mtu wa aina yoyote. Ninachokifanya ni kusikiliza serikali yangu inachokisema. Serikali hii kwa sasa inaongozwa na Samia Suluhu Hassan, na makamu wa rais wetu ni mwanamume, rais wetu ni mwanamama, lakini wote kwa pamoja wanaendesha serikali kwa ushirikiano pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wote wanashirikiana kuendesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo inashangaza kuona mtu anatokea tu, kijana mdogo, mtu wa kawaida sana, anakwambia vijana wenzangu tuandamane. Mimi nawasihi vijana wenzangu tuelewe maisha yanakoelekea na tulikotokea. Sisi bado tupo katika taifa ambalo ni changa na linaendelea. Kwa hiyo sisi ndio waendelezaji wa hilo taifa. Kama taifa litakuwa na maandamano ya kila siku, kutwa kucha kutakuwa na maandamano, basi haitosaidia kitu cha aina yoyote. Zaidi ya izidi, tutarudisha uchumi wetu nyuma, na hawa watu ukiwafuatilia background yao huko nyuma, wao wanatafuta maslahi yao binafsi. Yaani wamekaa pale mbele kwenye kioo kusema tuandamane, lakini wao wana maslahi na maandamano hayo. Sio sisi tuna maslahi na hayo maandamano, ila wao ndo wanakuwa na maslahi nayo, na wamekaa wakakubaliana kwamba tukifanya hivi tutanufaika na hiki na hiki na hiki. Lakini cha ajabu utakuta vijana wenzangu ambao ni watu na akili zao, muda ambao wanatakiwa wafanye kazi, watafute pesa, waendeshe maisha yao, utakuta wao ndo kwanza wamekaa na kwenda kuwa kipaumbele katika kufanya maandamano yasiyo na kichwa wala miguu. Tusubiri, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kazi kwa weledi na inatuelekeza. Haiwezi kutuingiza shimoni, kwa sababu waziri mkuu ana mtoto, ana mke, ana familia na wala sio mtu wa nchi nyingine, ni Mtanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwananchi wa Tanzania, ana watoto, ana baba, ana mama yake na ana ukoo hapa Tanzania. Kwa hiyo wakifikia kulizamisha taifa, watalizamisha na tutazama sote kwa pamoja. Ila sihisi wala sifikirii kwamba wao ni wapumbavu kiasi cha kwamba wakae wafikirie kututokomeza sisi au kututokomeza sisi na wao, bali wanachokifanya nahisi wana akili timamu na wanajua wanakotupeleka. Nchi hii imeongozwa na marais wengi, wamepita, kila rais ameongoza kwa wakati wake na amepita, amekwenda. Nchi haikutumbukia. Nchi pale sasa hivi kuna watu wengi wana simu za touch. Teknolojia sasa imekuwa. Hebu chukua tu simu yako, alafu nenda kagugo nchi za wenzetu. Maandamano yasiyokuwa na mpango, watu wanapigwa, watu wanaumizwa, watu wanakufa bila sababu za msingi. Kama unaenda kufanya maandamano ya amani, peleka taarifa sehemu husika, sikiliza majibu yao. Wakikwambia hatutaki, basi kaa chini utulie. Wakikwambia fanya maandamano yako, nenda kaandamane, utapata ulinzi, utaandamana kwa amani. Lakini Tanzania sasa na nchi zingine ambazo tunaona hizi nchi ambazo tunazifanya kama mfano, ambazo zenyewe waandamanaji wao wanakuwa wanapeleka barua sehemu husika, wakifika wanaambiwa maandamano hakuna kufanya, ila wao wanaforce kwa kutumia nguvu, matokeo yake wanaumiza watu, na wao kipindi hicho wanakuwa hawapo mbele ya hayo maandamano. Wao wako mita 100, ila kwa sababu alisimama kwenye TV mara moja akazungumza kwamba tuandamane, hiyo imekuwa clip ambayo yeye ataishi nayo milele kwamba alihamasisha maandamano. Ikishapo waliobaki kule mbele wanaoandamana ni wewe na mimi ambaye hoe hahe tunahangaika na ugali wa siku. Ndugu yangu, nakusii kijana mwenzangu, tafuta kazi. Nenda katafute kazi ya kufanya. Nenda shule kasome. Usifikiri kupiga domo na kupiga kelele kutakuletea uteuzi ama kutakuletea sijui manufaa ya aina yoyote. Tafuta kazi au nenda shule kasome. Wakati baba yako mzazi anakwambia nenda kasome, wewe ulikaa chini utaki, unalia. Leo hii unatafuta uteuzi wa nguvu, utaupata wapi? Piga kazi bro. Achana na propaganda za kushawishi watu, achana na ujinga wa kupeleka watu katika maandamano. Hakuna atakayeandamana. Na mimi naiambia serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vijana kwa sasa tumenyanyuka, tumeamka, tunazijua haki zetu. Hakuna atakaye kwenda kufanya maandamano yoyote na hatuko tayari.
Watakao kwenda watakuwa ni watatu au wanne, ambapo yeye mwenyewe huyu mtu hata ukimwangalia anayehamasisha hayo maandamano, sidhani kwamba ana majority ya watu. Hana, ni mtu wa kawaida sana. Hivyo basi, serikali yetu msipoteze muda kuangalia watu wazembe ambao wanatuhamasisha vijana wenu twende katika mambo ya kipumbavu. Sisi tupo tunawasikiliza na tunajua taifa letu linapokwenda. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mwenyezi Mungu ibariki Temeke. Asanteni sana.